Familia moja katika mtaa wa Parklands hapa Nairobi imekadiria hasara baada ya nyumba yao kuvamiwa na kuteketezwa na watu ambao hawajulikani. Hebu tuangalie taarifa hiyo.
OCS. OCS kuja dakika moja. Sasa nyumba hapa.
This morning, when we woke up, we found all these police officers with hundreds of these people coming to evacuate us. The police, when I asked them for the evacuation notice, they were not ready to give it to me in my hand. They showed it to me like this, and they expected me to read it all in one go and saying, we've got a notice, we have to evacuate you. Luckily, we read the number. One officer helped me with to reading the number. I sent it to my lawyers. We checked it online, and that's when we got the evacuation that it's just meant to be the garage to be evacuated. And he's demanding, whoever sent them is demanding to be the landlords of here. They have to show us receipts where they have paid land rates, what they've done. It doesn't belong to them. It was bought with, they were bought, this property was bought by them in fraud.
Na bila shaka nataka tu kuoneshe baadhi ya video ambazo tumekuwa nazo tukifuatilia msafara wa Raila Odinga kule katika mkutano huo wa AUC ambao umekamilika. Rais William Ruto akiwa ameandamana na Raila Odinga baada ya kura hizo kukamilika, wakiondoka katika ukumbi huo wa mikutano. Haikuwa siku njema kwao kwa sababu ushindi umeuendea taifa la Djibouti, ambapo Mahmoud Yusuf ameibuka kuwa mwenyekiti mpya wa AUC, na Raila Odinga vile vile ameweza kuhutubia viongozi wengine na vile vile kuhutubia Afrika baada ya kutopata ushindi ule. Tutakuandalia taarifa hiyo na mwenzangu Daniel Kariuki atakuwa na kupakulia taarifa hiyo kwenye taarifa zetu zijazo. Nataka tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kwa